Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Jina langu ni Dr. Lucas Shalua. Mimi ni mchungaji kiongozi hapa City Christian Center, Upanga, Dar es Salaam. Leo ni siku maalum sana kwetu kwa sababu tumeandaa semina ya wanandoa, na sio wote. Tumeandaa semina ya wanandoa ambao ndoa zao ni kuanzia miaka 15 na kushuka chini, na mpaka wale ambao wameshachumbiana lakini rasmi. Na lengo hasa ni kuhakikisha kwamba taasisi hii ya ndoa inasimama imara. Sisi tunaamini kwamba ndoa zilizo imara zinafanya kanisa ama zinaleteleza kanisa ambalo ni imara. Strong marriages make strong church. Na pia watu wanajifunza katika vyanzo ambavyo sio rasmi, na ni kitu ambacho tumekiona kwamba kinaathiri ndoa nyingi. Watu wanakwenda kwenye mitandao, wanakutana na walimu ambao sio rasmi na wanajifunza vitu ambavyo sio rasmi. Matokeo yake ndoa hizi zinaathirika sana, na zinaathirika kichini chini, manake ni vitu ambavyo ni nyeti na watu hawapendi kuvileta hadharani kwamba nina shida hii. Kwa hivyo tukasema tulete mtu ambaye ni rasmi, ambaye tunajua kabisa sio tu kwamba ana upako, lakini pia ana shule kwa mambo haya ya kushauri ndoa. Kwa hivyo tuna furaha sana kuwa na ndugu yetu Dr. Mauki ambaye atafacilitate zoezi hili la kuleta ndoa ambazo ni imara. Mungu awabariki sana na karibuni sana.
Pengine ni nini wito wako sasa kwa wanandoa? Kuna ndoa nyingine wamekuwa na changamoto ya kutokuwa na maelewano na wengine hata kufikia kuvunjika. Asilimia kubwa ya ndoa si za Kikristo, hata za Kiislamu, lakini wanaachana. Ni nini neno la kuambia ili hizi ndoa ziendelee kudumu?
Mimi nafikiri ndoa kama taasisi yoyote inahitaji kufanyiwa ukarabati wakati wote, kama vile magari ambayo tunayanunua. Watu wanapochumbiana, wanaoana, pendo lao linakuwa liko juu sana, lakini kadri wanavyozidi kuendelea, kama hawata service gari yao, hata gari yako usipoiservice, usipoiangalia na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, basi itakufa. Na ndoa ni hivyo hivyo. From time to time tunatakiwa tu tunaiangalia kinaga ubaga, na pia kuangalia maeneo gani ambayo yanahitaji, ambayo yana nguvu, yanatiwa nguvu zaidi, ambayo yana madhaifu, basi tunarekebisha yale madhaifu. Ndivyo maisha yalivyo. Hata katika maisha yetu ya kiroho ni vile vile. Kuna maeneo ambayo tunayatia nguvu na kuna maeneo ambayo tayari tuna nguvu, tayari tuna strength katika hizo area. Mungu anatusisitiza tuendelee vizuri.
Naitwa Dr. Chris Mauki na ni mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano. Niko hapa CCC TAG Upanga kwa mwaliko wa Dr. Shalua, mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili, kwa sababu ya kongamano la wanandoa wa ndoa za miaka 10 kushuka chini pamoja na wale ambao wako kwenye uchumba. Tuko hapa kuhakikisha tunatoa mafunzo kwa wanandoa wa kanisa hili ambayo ni muhimu sana, especially kwa watu ambao wa imani wanamjua Mungu, ili tu wasifanikiwe rohoni, lakini pia katika mahusiano yao ya kindoa na wale ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni msingi wa uelewa. Ndivyo ambao tunatamani kuweka misingi hiyo kuanzia chini ili tuende wote kwa pamoja. Problem kubwa tunakutana nayo ni uelewa. That's the only thing, uelewa. Wengi tumekuzwa kwa sababu hatukuona wazazi wetu wakienda kwenye ushauri, hatukuona wazazi wetu wakienda kwenye semina za ndoa. Tumeona wazazi wetu wanatulea hivyo hivyo, hatujaona wazazi wetu sijui sebuleni kuna kitabu cha malezi. Tumekuwa hivyo. Kwa na sisi pia tunaamini kwamba ndoa kila mtu ana ya kwake, malezi kila mtu anajua ya kwake.
Hautakiwi kufundishwa. Na bahati mbaya kama alivyosema Mchungaji Shalua, ugumu huko pia kwenye wanaume kuliko wanawake. Wanawake anaweza akaona changamoto akatafuta kaushauri hata kwa shosti, shoga yake. Sisi wanaume kila mmoja anajua silaha alizonazo ndio silaha za vita. Hatakiwi kuzionyesha, hatakiwi kuziulizia chochote, zinatosha. Kumbe mwisho wa siku, the less we know, the higher the destruction. Kwa jinsi ambavyo tunajua kidogo, ndio uharibifu unakuwa mkubwa.
Waambie wanandoa siri ya kuhakikisha kwamba ndoa zao zinadumu.
Siri ziko nyingi na tunaweza kuzungumza kwa siku 5 au 6, lakini kikubwa nimekuja kugundua pamoja na vitabu, elimu, uelewa, ndoa ina msingi mkubwa sana pale ambapo ndoa ina mahusiano na Muumba au the creator of the marriage. Aliyeanzisha ndoa ni Mungu. Kwa hiyo ile menu yake ukiifuatilia, chochote tunachokifundisha kwenye ndoa na mahusiano, ukija kuangalia kina msingi kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo kosa la kwanza ni kuacha uelewa wa Mungu ndani ya ndoa. Sasa hapa it's very tricky. Mtu anaweza kafikiri kwamba kwa kusema hivyo maana yake ndoa za wote waamini ziko perfect. Hapana. Unaweza ukawa unamwamini Mungu, lakini kuna vitu Mungu alivyozungumza kuhusu ndoa hufanyi. Kwa mbinguni utakwenda, ila rangi zote kwenye ndoa utaona. Kwa hiyo ni vizuri uishi kiimani, lakini pia vyote ambavyo maandiko yanazungumza kuhusu ndoa uvipractice. Inawezekana. Ndoa haina mjini, haina vijijini. Ndoa ni ndoa. Unakaa kwenye maji, unakaa angani, ndoa ni ndoa. Kwa hiyo mjini na vijijini ndoa ni ile ile. Labda tofauti yao ni exposure tu. Matatizo ni yale yale. Kama hamna communication ni janga, whether unakaa mjini au unakaa vijijini. Mijini uharibifu ni mkubwa kwa sababu kudanganyana ni kwingi, walimu waongo wengi. Vijijini ukatili utaongezeka. Kwa hiyo matatizo yapo kote kote. Hizi vitu tunavyofundisha kote vina umuhimu bila kujali geographical location. Neno langu la mwisho, kila mwanandoa awe na kiu ya kujifunza, kwa sababu you can't grow in marriage automatically. Hii sio ndege kwamba hata mama hayupo atajifunza kuruka. Hapana. Hii ni lazima ujifunze. Mwanamume anakaa na mwanamke lakini hamjui mwanamke vizuri. Mwanamume anakaa na mwanamke anakaa na mwanaume lakini hamjui mwanamume vizuri. Hivi ni vitu ambavyo utasoma vitabu vya Biblia, lakini ni vizuri ujifunze kule ndani kunasema nini kuhusu huyu mwanamke na huyu mwanaume, ili tuweze kufahamu ndoa. Asante. Asante.
Kwa jina naitwa Roy Godson Mtakangwa, niko na mke wangu Ana Mtakangwa, na tunamshukuru Mungu sana katika siku ya leo. Kwa majina kama nilivyojitambulisha, mimi ni mchungaji mahali hapa katika idara ya wanafunzi wa vyuo na shuleni. Tunamshukuru Mungu sana kwa majira haya tunapofika mwisho wa mwaka na tunapata semina hizi nzuri za ndoa. Tunao matarajio mengi kwamba tunafahamu ya kwamba ndoa ni safari, na katika safari kuna mengi tunapopata nafasi ya kupata walimu ambao wamekwisha kupata ufahamu mzuri katika eneo hilo, kwa tunapata nafasi ya kujifunza vitu vingi kwa moja ya vitu ambavyo tunatarajia kupata leo ni tunaelewa katika zile hatua za ndoa kuna ile hatua ya kusoma. Kwa mfano mimi na mke wangu ndoa yetu iko chini ya miaka 10, na tarehe 11 mwezi huu wa 10 tulikuwa tunafikisha miaka 2 kamili. Kwa hiyo tukiwa na hiyo miaka 2 kuna vichache ambavyo tumeshavielewa, lakini kwa vile ambavyo viko mbele yetu tunaamini ya kwamba kupitia yale ambayo tutakwenda kujifunza siku ya leo itaendelea kutujenga zaidi na kutufanya kuwa na ndoa bora zaidi, kuimarishana katika upendo, hasa katika kanuni za Biblia ambazo Mungu ametupatia ili tuwe na ndoa salama na yenye utukufu wa Mungu. Nashukuru sana.